80% ya uhalifu unaofanywa duniani unasababishwa na watu ambao hawana uhakika wa kula. Unavyomtengenezea mwanadamu hali ya kuwaza kula, ni lazima atawaza kila njia ya kupata kile chakula, kwa sababu anajua akikosa chakula atakufa. Na sote tunajua hakuna kitu kinachotesa kama njaa. Kama hujawahi kuexperience njaa, ndugu, njaa ni kitu, I mean, kuna ile hali unasikia njaa alafu akili yako inajua kabisa huna uhakika wa kupata chakula. Yaani njaa inauma, yani unakuwa half mental, unakuwa kama nusu kichaa. Yaani ubongo unakuwa kama unaanza kulika hivi. Tofauti na ile njaa unauma lakini una fedha mfukoni. Hizi ni njaa mbili tofauti. Sasa hawa vijana wa Kongo ambao tumeambiwa wamenyongwa na wengine wako bado wanasubiri kunyongwa, wote yani 100% uhalifu waliokuwa wanaufanya unatokana na kutokuwa na uhakika wa kupata chakula. Ndugu, njaa ni kama hujawahi kuexperience njaa alafu una uhakika wa kula, inatafuna mpaka ile akili ya kimaendeleo. I'm speaking from my experience, kwa sababu njaa naijua. Unakuwa una mawazo mazuri, unayaplani vizuri, unaandika script vizuri, lakini njaa ikikuingia alafu una uhakika wa kula, kila kitu kinavurugika. Ndiyo maana kazi ya magharibi ni ya kuhakikisha Afrika haipati chakula cha kutosha, kwa sababu mateso tunayoyaishi wa Afrika wazungu wameshawahi kuyaishi. Kwa hiyo wazungu wanaijua njaa kuliko hata sisi wa Afrika. Sasa Kongo ni Urusi ya Afrika. Yaani unaposikia neno DRC, kichwa chako kinatakiwa kije kitu kinachoitwa Urusi. Urusi ni nchi iliyobarikiwa kuliko nchi yoyote ile duniani kirasilimali. Lakini Urusi wamefanikiwaje kuzilinda rasilimali zao? Urusi wana nyuklia. Kazi ya ile nyuklia ni kulinda rasilimali za Warusi. Na hichi ninachokuambia sio maneno yangu, ni maneno ya Waamerika. Waamerika wana msemo wao wa dharau kuwazungumzia Warusi. Wanasemaga Russia is just a gas station with nukes. Ni kituo cha gas kilicho na nyuklia. Hiyo ni sentensi ya kejeli ya American politician katika kuikejeli Urusi kwamba Urusi haina maendeleo, kitu ilicho nacho ni gas na nuclear za kuilinda ile gas, lakini kingine haina. Lakini kwa sababu najua Watanzania wengi na Wanaafrika wengi tumelelewa na vyombo vya habari vya magharibi, hatujui ni namna gani Urusi imebarikiwa. Ni sasa hivi waandishi wa habari wa Marekani wanakwenda kule na kuanza kutoa vitu ambavyo hata magharibi wenyewe yaani wananchi wa magharibi wenyewe walikuwa hawavijui. Kama Tucker Carlson alivyokwenda kwenye zile railway network ya Warusi akashangaa, nitoke huko, sitaki kwenda kwa Warusi zaidi. Sasa shida kubwa ya Kongo kwamba rasilimali zao sio za kwao, ni za watu wako New York, ni za watu wako London. Huo ndio ukweli ndugu zanguni. Nikiongea zaidi ni siasa. Laiti rasilimali za Wakongo zingekuwa ni za Wakongo, hayo uliyoyashuhudia ya watoto kunyongwa yasingetokea. Ni namna gani rasilimali za Wakongo sio za Wakongo? Kongo hakuna utulivu. Ni namna gani magharibi wanavuna rasilimali zako? Kwa kuhakikisha hauna utulivu. Watu watasema Kagame ndio anaye destabilize Kongo. Na kuhakikishia ndugu yangu kwa 100% na zaidi, Kagame hahusiki katika kuidestabilize Kongo. Zile ni ngonjera na nyimbo tunazoimbiwa na vyombo vya habari vya magharibi ili watu waamini kwamba matatizo ya Kongo kwa 100% yanasababishwa na Rwanda. Population ya Rwanda haifikii hata ya Dar es Salaam. Alafu uniambie eti Rwanda inakuwa na gut ya kuwa na pesa ya kufinance ugomvi wa Kongo kweli? Imagine wa Kongo wameamua kuivamia Rwanda. It's a matter of time wanafika pale kamji mkuu na kumchomoa huyo Kagame na kummaliza. Lakini hata viongozi wa Kongo wanajua kwamba their problem is manufactured in Western. Wanajua. Juzi umesikia wa Kongo wameshtaki Apple, kampuni ya Apple, kwa namna gani wanavyo facilitate mauaji ya Kongo ili kupata madini ya kutengeneza simu zao. Hiyo kama hujaipata itafute mtandaoni, ipo. Wakongo wanajua the source of their problem. Kwa hiyo ndugu zangu, wale vijana, mimi mwenyewe naonea huruma. I do not si support kilichofanyika kabisa. Nataka nikupe mfano mmoja mzuri. Hapa Tanzania kuna vitu, kuna maamuzi yanafanyikaga. Mimi mwenyewe kwa akili yangu ya kiuchumi na kigeopolitics naamini lazima panyarodi wataingia barabarani tu. There is a repercussion. Najuaga kuna vitu serikali inafanyaga, unaona kabisa hapa yani wiki haiishi panyarodi lazima wataingia barabarani. Kwa nini?
Kwa sababu they are fighting for their existence. They are fighting kwa ajili ya chakula. Watafanyaje? Njaa inatesa ndugu. Njaa inakufanya unakuwa out of your control. Lakini kwa sababu nchi zetu haziongozwi na viongozi wetu, bali wanapokea oda kutoka magharibi. Nitakupa mfano halisi. Magufuli alivyokuwa madarakani, aliwaruhusu wamachinga wafanye biashara sehemu ambazo sio rasmi, huku akiwa anawaandalia mazingira. Magufuli ameondoka, pasta akaingia kiongozi ambaye anapokea order from the West, akawatoa machinga. Mama yetu anapokea order sana za Western kwa kuogopa. Maumivu ni makali watu walioyapitia, na mpaka sasa Tanzania machinga ana amani. Kwa hiyo uhalifu wote duniani unasababishwa na watu ambao hawana uhakika wa kupata riziki. Nchi inayoongoza kwa uhalifu duniani, nchi tajiri, ni Marekani. Wana excuse kama zote, mara eti oh, wahamiaji kutoka Mexico ndo wanaleta uhalifu, mara oh, blacks ndo wanaongoza kwa uhalifu. Twende kwa China ambayo ina watu B plus, alafu rate ya uhalifu iko chini mno. Na haya maneno sio nakwambia mimi, ni Waamerika wenyewe wanatoaga hizi figure kwamba why rate ya uhalifu China iko chini na kwao rate ya uhalifu iko juu, wakati eti wao wanatujaza akili zetu, wao ndo wana ugali mwingi kuliko wa China, wakati wa China wako wengi na wana ugali kidogo, na ule ugali unawatosha wote. Kwa nini ugali wa Marekani hauwatoshi wote? Kwa sababu ule ugali wanao control ni wachache na wanawapa wale wengine wanavyotaka wao. Ndugu, maisha ya Marekani usihadithiwe. Nadhani utakuja kwenye comment unaambia umeshafika Marekani. You don't need to be in Serengeti in order to know the lion. Even in your TV you can see the real lion. I don't need to be in America to know the American lifestyle. We can see how they are suffering. We didn't know America wanaombaomba. We didn't know America wana homeless. Wao wenyewe ndo wanatuambia. Katika kizazi cha ma Facebook, Instagram, YouTube, unataka nini kingine? Mtu ana film wala edit. Kuna mama mmoja kila siku anatoaga update za New York, usipite sehemu fulani New York, kuna ukabaji umetokea, usipite sehemu fulani New York. Yaani huyo mama, yani ndio kazi yake. Sijui kwa nini huyo mama anapendaga kuupdate watu kwamba jamani, sehemu fulani ukabaji umetokea New York. Ni kitu gani nataka kukwambia? Wenzetu wana matatizo, lakini kwa sababu hawana mavyombo yao ya habari hayasemagi matatizo yao, wako busy kuyanika ya kwetu. Okay, huyu kiongozi wa Kongo ameamua kuwanyonga wa vijana kama kuwatisha wengine. I wanna tell you, haitasaidia. Huo ndio ukweli. Ukitaka kuua uhalifu kwa asilimia kubwa, muhakikishie mwanadamu uhakika wa kupata milo mitatu kwa siku pasipo kuumia sana. Ndugu, ni kitu gani nataka kusema hapa? Marekani mtu anafanya kazi, anapata hayo mamalti maelfu ya ma US dollar mnayosemaga. Nusu anapeleka pakulala, nusu anapeleka kwenye chakula. Imeisha, hakuna hata akiba. Wao wenyewe wanaliaga. Wakati Mchina anailipwa, mnavyosemaga Wachina ni wafanyakazi wa bei rahisi. Kuna rafiki yangu kila siku ananiambia Wachina wafanyakazi wa bei rahisi. Kwani maisha ni nini? Maisha si ugali. Kama Mchina atafanya kazi, mshahara anaopata robo akaupeleka kwenye chakula na inatosha. Manake serikali yao ina control wapata riziki. Issue ya Kongo ni riziki ndio matatizo. Riziki ya Wakongo wanaicontrol ni Wamarekani, Waingereza, ndio maana wameenda kuishtaki Apple. Serikali ya Kongo inajua wanaoidestabilize nchi yao, sio Rwanda hata kidogo. Kagame hana pesa ya kudestabilize ile nchi. Hizi ni ngonjera. Kagame hajawa Zelensky kama alivyokuwa Idi Amin. Idi Amin alikuwa Zelensky kwetu sisi. Huwezi ivamia nchi yenye bahari, wewe ni landlocked, ukiamini unaweza ukaishinda. Idi Amin was a Zelensky to fight with Tanzania. Idi Amin haikuwa akili ya Waganda kuivamia Tanzania, na tutajua vingi tu. Nitawaandalieni hiyo script vizuri kwamba Idi Amin alipata wapi ujasiri wa kuivamia Tanzania ambayo ina big supply route katika masuala ya kijeshi. Bahari ni supply route kubwa sana unavyopigana vitani. Hata leo Tanzania tukiingia vitani na Congo, we have a big supply route. Wakati wanajeshi wanasonga mbele, you can bring more ammunition, more weapon. Tutoke huko ndugu zanguni, issue ya Congo shida ni riziki. Ukimhakikishia mwanadamu kula kushiba, kinachofuata ni maendeleo. Wakenya wameguswa kidogo unga, tuangalie walivyoharibu haribu nchi yao. So chanzo cha uhalifu katika sehemu yoyote ile duniani ni mwanadamu kutokuwa na uhakika wa kula chakula, na serikali yetu inalitambua hilo. Nashukuru Mungu. Tuelimike, tusiwe wasomi.